Jina langu naitwa Paul Steven Mwangosi. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo Mungu amenipa ya utumishi huu wa kusifu na kuabudu. Huduma hii ya kusifu na kuabudu nimeanza ni muda mrefu, lakini kabla ya hapo pia nilikuwa mwimbaji tu wa kwaya, lakini pia nilikuwa mwalimu wa kwaya. Kuna kipindi tu nikatamani kukutana na Mungu kwa namna ya tofauti, lakini mara nyingi nilikuwa pia nahudhuria kwenye matamasha, kwenye makonseti mbalimbali ambao nilikuwa nikialikwa. Kuna siku tu nikasikia sauti inaniambia, kwa nini unaenda kwenye matamasha? Nilipotaka kudadisi Mungu alichonisemesha, akanisemesha kitu cha tofauti sana, kwamba nimekuita ili upate kunisifu na kuniabudu. Na mimi changamoto kubwa ilikuwa naanzaje kumsifu na kumwabudu Mungu, kwa sababu ninapoimba kwaya nilikuwa najua kama ninamwabudu Mungu kama waimbaji wengine pia. Lakini Mungu akaanza kunitenga taratibu tu na nyimbo mbalimbali ambazo zilikuwa tofauti, ambazo hazimpi heshima, hazimpi utukufu. Sio kwamba nyimbo zote ni mbaya, hapana. Kuna nyimbo ambazo pia ni za injili, zingine za maombi. Lakini Mungu alikuwa na kusudi tu na kiu na haja yake ni kutaka kupata nyimbo za kusifu na kuabudu kutoka kwenye moyo. Ndipo nilipoamua na kuanza kuendelea pia kutafuta watu ambao wamenitangulia, waimbaji mbalimbali waliopo Tanzania na waliopo nje ya nchi. Lakini pia kwangu nimetamani sana mara nyingi sana nikamfuatilia sana Don Moen kuona kwamba vitu gani ambavyo pia anavifanya na mambo gani ambayo pia anafanya. Lakini pia kwa Afrika hii nimeendelea kumfuatilia pia Benjamin Dube na mwimbaji Solly Mahlangu, kwa sababu kuna vitu ambavyo viko tofauti ambavyo anafanya tofauti na waimbaji wengine. Na haikunichukua muda mrefu sana kuanza kufanya maamuzi ya kuendelea kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Kwa hiyo nikafanya bidii tu ya kukazana na kuona kwamba mimi mwenyewe pia ninapata nafasi ya kuomba. Kwa nilikuwa napata nafasi ya kuomba, hasa kuomba kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa sababu pia Mungu kitu alichonisemesha ni kwamba lazima nafsi yangu iwe na utulivu. Nafsi ilikuwa imekula vitu vingi sana. Kabla sijaokoka pia mimi niliwahi kufanya mambo ya ajabu, mambo mengi sana. Nimeshawahi kuvuta bangi, nimeshawahi pia kucheza kaletizi. Nimekuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo ndani yangu kulikuwa na vitu vingi pia, na nilikuwa najiamini kwamba kila kitu naweza. Lakini ibidi Mungu abadilishe system nzima na kufuta na kuondoa kila kitu ili aweke kitu cha kwake. Ndipo nikaamua na kuanza kung'ang'ana na Mungu tangu mwaka 2002 Mungu aliponisemesha, nikang'ang'ana na kusifu na kuabudu. Sio kwamba nilikuwa siimbi, nilikuwa naimba kwaya tangu miaka ya 89, 88, nimeendelea kuimba kwaya, lakini Mungu aliponisemesha rasmi hasa katika ile eneo la kusifu na kuabudu ni mwaka 2001. Hapo ndipo nikatamani kuona kwamba naweza kufanya pia kumbe kitu kizuri ambacho Mungu amekusudia pia. Wazo kubwa nilionalo ni kunyanyua wale ambao wana kiu na mzigo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio tu kuimba. Waimbaji wapo wengi. Nataka mtu una kiu na mzigo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mimi nimemwambia Mungu nisaidie, nitie moyo, niwatie moyo. Na nimekuwa nikifundisha pia makanisa mbalimbali kupita wana vikundi vya kusifu na kuabudu, kushauri tabia za mwimbaji wa kusifu na kuabudu ziweje, anakula nini, anavaaje, unalala saa ngapi, unaongea na nani, nani awe rafiki yako, na unawezaje kutunza upako ambao Mungu amekupa ukiwa kwenye ibada. Hayo ni mambo ambayo pia nimekuwa nafundisha. Nilikuwa natamani sana Mungu anipe nafasi kwa upana sana nielezee, lakini kila ukimweleza mtu kwamba hakuna kitu Mungu anataka kufanya, wengi walikuwa hawaelewi kwamba huyu naye atatueleza nini, mbona hatujawahi kusikia hata album zake. Shida sio, tatizo sio album. Maana naweza nikatoa album lakini pia nisiwe mwalimu pia. Ninachotamani ni kukusaidia mahali ulipo kwenye kitu ulicho nacho, hata kama mimi ninacho kidogo na wewe unacho, tutiane moyo kwenye hicho kidogo, niongeze na mimi kidogo, Roho Mtakatifu aachilie kile anachokusudia ufanye. Kwa wazo langu huko mbele, najua kabisa kuna kitu Mungu anataka kukifanya, na ziko safari nyingi ambazo za kufanya Mungu apate kufunuliwa zaidi. Kuna maono makubwa sana ambayo yapo ndani yangu, lakini Ninamngojea Mungu, sitaweza kuchukua hatua kama Mungu hajanisogeza hatua nyingine pia. Kabla hujachukua hatua ya kufanya kitu chochote, muulize Mungu kwanza jambo la kufanya, mahali pa kufanya na muda wa kufanya. Muda, mahali sahihi na jambo la kufanya. Uking'ang'ana na Mungu mpaka uone Mungu amekusemesha mambo matatu haya. Akikusemesha, kwa sababu atakapokupa jambo la kufanya linatoka kwake, yatakuwa ni mapenzi yake. Atakapokupa mahali pa kufanya, anasema mahali popote alipo Mungu na nguvu zake zinakuwepo. Lakini atakapokupa muda, kwa sababu ule uwepo wake utashuka kwenye muda ule ule, sawa sawa na Yesu ambavyo alivyopanda na wanafunzi mlimani. Yesu alipanda mlimani na wanafunzi wale watatu, sio tu kwa sababu alikuwa anapanda. Kulikuwa na muda, ilikuwa lazima Mungu akawatambulishe wale wanafunzi kwamba nyie mnamtazama Yesu vibaya, lakini huyu Yesu mumtazame tofauti. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kulikuwa na muda. Biblia inasema hata ilipofika saa 6 walipanda. Kwa hiyo muda ni wa muhimu sana kwa mtu wa Mungu. Usije tukasema mimi naona hiki kimefika. Pana. Vitu vitatu: muulize Mungu mahali pa kufanya, jambo la kufanya na muda. Utaona vitu Mungu anakubadilisha. Ukishajizoesha katika hali hiyo, ndani yako Mungu atakusemesha kitu kikubwa sana na utaona vitu vya tofauti sana sana. Ndipo utaanza kuona hatua mbalimbali, hata mambo ya uchumi, kwa sababu mambo ya uchumi yatakuwa yako ndani ya muda. Mambo ya uchumi yatakuwa ndani ya maelekezo, kwa sababu Mungu hatapata hasara, atapata faida.